Anayemiliki vilabu kadhaa mjini humo kwa ugemaji wa vileo visivyoruhusiwa nyumbani kwake eneo la Mirera, waliofika na kumtia mbaroni mkewe na bidhaa hiyo. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na maelezo zaidi.
Kufuatia dokezo kwenye vyombo vya usalama eneo la Naivasha kutoka kwa umma, utawala wa kikanda na kikosi cha polisi mjini Naivasha walifika eneo hili na kunasa baadhi ya bidhaa zilizo na vifaa vya ugemaji.
We got a tip off that there is some manufacturing of illicit brew happening at his residential place. And we came here as a multi-agency team, and indeed we were able to establish it is true that there are several evidence indicating that there is a manufacturing going on here.
Ikidaiwa kuwa huenda alidokezwa ujio wa vikosi hivi na kuondoa baadhi ya pombe hiyo, huku jamaa huyo na wafanyikazi wake wakiingia vichakani.
We have also seen a tank almost half full of ethanol product. That's another confirmation that the premises are being used to manufacture drinks that are not regulated, drinks that are dangerous.
DCC wa Naivasha Josiah Odongo akitoa tahadhari kuu kwa yeyote anayeuza bidhaa hiyo hapa kwa kuhatarisha maisha ya wananchi na kukwepa kutozwa ushuru.
We cannot tolerate this kind of business here in Naivasha, and we are summoning him immediately to appear before the DCI and come and record statement. We have arrested the wife, but he's not there, he's the person behind the business, and we want him to come to the police station today and record statement with the police.
Itakumbukwa kuwa mji huu ulisheheni wagemaji wengi waliowahi kusambaza pombe isiyoruhusiwa kote nchini na kudidimizwa kwa vita vya taifa dhidi ya pombe haramu mwaka wa 2015.
And once we establish even the networks, then we are going to take action against even those who are assisting in distribution.
Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.